Okay, up to the next one. Na hii hapa ni show ya kwake Diamond Platnumz huko kwa Madiba, akiwepo na Jason Derulo, lakini pia na Clays pamoja na Hudson, mmoja kati ya watu ambao wameshirikiana nao katika ngoma yake ya Komasava. Itambulike kwamba ngoma hii imetoka ni mwaka huu tu, lakini bado Diamond Platnumz amekuwa akifanyia promotion za hapa na pale, lakini pia Jason Derulo akifanyia promotion za hapa na pale katika show zake tofauti tofauti. Lakini pia ujaribu kuangalia pia Diamond Platnumz ameifanya hii kwa lengo tu la kufanya azidi kuwa maarufu na azidi kupata kipato kikubwa. Itambulike kwamba show hii ilikuwa ni ya Jason Derulo, ambayo pia katika show hii ilikuwa imedhaminiwa na DStv huko katika nchi ya South Africa. Lakini pia kuna mastaa tofauti tofauti ambao Diamond Platnumz aliweza kukutana nao katika backstage, ambao pia mastaa hao walikuwepo. Ni moja kati ya mastaa ambao mfano Busta Rhymes ambao katika mastaa wakubwa katika bara la Ulaya pia na wenyewe wapo, lakini pia Jason Derulo ambaye kwa hivi sasa tunamuona yuko na Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana, kwani watu hao wameweza basi kutengeneza chemistry ambayo tunaweza tukasema kwamba ni chemistry ya kimataifa. Na kwa hivi sasa Diamond Platnumz pia ametangaza kutoa ngoma yake nyingine mpya ambayo ngoma hiyo basi inaweza ikawa ni tishio la ngoma barani Afrika. Itambulike kwamba mpaka kwa hivi sasa Diamond Platnumz ni moja kati ya star ambaye anafanya poa, na Baba Levo katika mtandao wake wa Instagram ameandika kwamba kama bado Tanzania haijivunii uwepo wa Diamond Platnumz, basi kuanzia sasa yeye asiitwe tena Mtanzania basi bali aitwe Mdubai, na kwake nyumbani kwake ni Dubai. Kwa hivi sasa anategemea kuitwa mtu wa Dubenga. Bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.